Ana uwezo mkubwa wa kuweza kusoma mapungufu ndani ya mchezo na kuweza kurekebisha. Kwa hiyo naamini kama Yanga leo watatumia vizuri kikosi alichokipanga, pia mwalimu akawa amechanga hata vizuri, bado ana nafasi kubwa kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Zesco ni timu kubwa, lakini timu ambayo inaweza kufungika hasa sehemu kubwa, hasa ukiamua Yanga kwenda kutumia kasi kuanzia sehemu ya katikati kwenda mbele. Kwa jumla yangu na mwalimu Zahera ana nafasi kubwa kuweza kusoma na kuweza kuonyesha matokeo na kupata ushindi katika mechi ya leo.
Naam, mtazamaji wa Azam Sports 2, mambo yamezidi, ndio yanaanza sasa, yani kama ndio maji basi ndio yameanza kutokota. Wakati tunataka kwenda kujiunga na wenzetu, Ali, una asilimia ngapi kwenye mchezo dakika 45 za kwanza?
Katika 45 za kwanza mimi natoa nafasi kwa Yanga kufunga goli kwa asilimia 55 katika 45 za mwanzo.
Kwa ufupi sana. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi?
Bila bila 50 kwa 50.
50 kwa 50 kwa dakika 45 za kwanza.
Ndio. Za kwanza, cha pili ndio tutaongea baada ya half time.
Basi mimi nikuache na wewe ubaki na asilimia zako. Baada ya dakika 45 tutakaporejea hapa, tutaangalia sasa. Naitwa Captain Mike Malue. Kwa sasa ni kuunganishe moja kwa moja katika uwanja wa Levy Mwanawasa pale katika jiji la Ndola, na mwenzetu Idi Salum Kidedea yupo tayari kabisa kuletea matangazo hayo moja kwa moja.
Karibu katika matangazo ya moja kwa moja mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wawakilishi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans wakisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Ndola, Zambia, kuwafata wazalisha umeme nchini Zambia ZESCO United katika mchezo ambao utakwenda kuamua nani anakwenda katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa. Na kikosi cha ZESCO United chini ya kocha George Lwandamina, Jesse Jackson Were, Mwila Firi, Clement Mwape wanakwenda kuanza namna hiyo, na ni mfumo ambao hapana shaka wanakwenda kucheza 4-3-3, watu wanne watatu watatu, David Owino Odhiambo, Diodan Dipahezwa, Kondwani Mtonga, Kasumba Umaru, Mwelo Mwape, Shemi Mayembe pamoja na Enoch Sabu Mukama. Huyu ndo anaanzia nje leo, lakini katika mchezo wa kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuunda kikosi kile cha ZESCO ambacho kilitoka sare ya bao 1-1 katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Yanga, Ali Mtoni Sonso anakwenda kwanza upande wa kushoto kama kawaida, Kevin Patrick Yondan, Faisal Salum Abdallah, Patrick Sibomana, Ali Ali akiwa anacheza upande wa kulia kuchukua nafasi ya Balama Mapinduzi, Sani Orihob Cottage, Abdulaziz Makame Hassan, Papi Kabamba Shishimbi, team captain Lamine Moro, Deus Davis Kaseke akiwa anaanza leo pamoja na Metacha Mnata akiwa langoni katika milingoti mitatu. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, Shikalo Faruk, Muharami Maundu, Juma Abdul Mnyamani, Jafar Mrisho Ngasa, Juma Balinya, Maybin Kalengo pamoja na Jafari Jafari. Hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kuanzia kwenye benchi kule kusubiri wenzao. Matimu kapteni wa timu zote mbili, Papi Kabamba Shishimbi akiwa yuko hapo pamoja na mlinda mlango wa ZESCO United mbele ya waamuzi kwenda kuchagua nani anakwenda kuanzia kusini na nani anakwenda kuanzia upande wa kaskazini. Jacob Banda. Ukiangalia dimba hili la Levy Mwanawasa, kijua kinawaka kweli kweli, lakini pia kuna upepo ambao unapuliza puliza. Wanapata picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu ya mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utaamua nani anakwenda katika hatua ya makundi. Wa zamani wa Zambia George Lwandamina akiwa hapo bila shaka kaubaridi kale, na unaweza kuona koti lake kwa amejifunga. Yuko hapa Mwenye Zahera, lakini pia Hafiz Saleh katika benchi la Yanga. Mwenye Zahera kama kawaida yake, bila shaka naye akiwa anaangalia hali ya upepo inakwendaje katika mchezo leo, kocha wa Young Africans. Na dakika 45 ndio hizo zimekwishaanza katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya ZESCO katika dimba la Levy Mwanawasa. Mimi ni Idi Salim Kidedea Ulamani, ikiwa na mwenzangu James Samuel kuwaleteni kile ambacho kinajiri kwa dakika zote 90.
Mchezo ambao utaamua nani anaenda katika hatua ya makundi, na ZESCO akiwa wenyeji tayari wana faida ya bao la ugenini ambalo walilipata mchezo wa kwanza ambao ulifanyika.
Pembeni kule kwa Anthony Akumu, kashaweka ndani katika lango la Yanga, kwa anakwenda ku ZESCO, weka ndani kule, pasi ile inakwenda nje.
Wameanza kwa kasi kweli kweli, kasi ni kubwa, na leo tumeona mabadiliko katika kikosi. Winston Karengo ambaye alitengeneza bao la kusawazisha dakika za majeruhi zile katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam pale, leo ameenda kuanza, na unaona namna ambavyo amekuwa na ushirikiano mzuri pamoja na Jesse Jackson Were pamoja na
Ko Katika lango la Yanga sasa, nafasi kwa Zesco. Bado wanamiliki kule Jess, wanakataliwa, wanaondoshwa. Thaban. Free kick kuelekezwa Yanga.
Na Thaban Sikala Kamusoko ni mmoja kati ya nyota ambao ni wazuri sana kwenye maeneo hayo. Kikumbusha mchezo ambao ulichezwa tarehe 21
Kamusoko. Kandani kwenda kubabatiza kule Ali Ali. Pita kirahisi na kusharushwa katika lango la Yanga. Jesse Were. Nafasi kwa Zesco kandani. Wanaweka mpira pale katika kamba Zesco United. Jesse Jackson Were. Ulikuwa ni mpira ambao haukuwa na madhara sana katika lango la Yanga. Anakwenda kugonga kichwa na kumpita mlinda mlango Metacha Mnata. Mashabiki wa Zesco United katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Nao ndio vijana wa Zesco kwenda kupata bao katika dakika 25 hiyo. Bao la uongozi ama bao la mapema katika kipindi hiki cha kwanza.
haukuonekana kuwa na madhara, lakini Weston Kalengo aliuset kwa kichwa kama ambavyo alifanya Dar es Salaam kwa kuset kwa mguu, na safari hii mabeki wakategeana kufanya ile marking. Angalia namna ambavyo Jesse Jackson Were alimwandaa Ali Ali ambaye alitakiwa afanye marking mpaka mwisho. Anatoa tu lecture pale, lakini tayari mpira uko kambani. Weston Kalengo amefanya kazi nzuri, na unamuona Lamine Moro amemkaba Chingandu man to man marking, lakini Ali Ali ya kufanya majukumu yake kwa 100%. Jesse Jackson Were akamwambia miaka yangu 30 haiwezi kutosha kukufanya uweze kunizuia kwenye hili.
Ali Ali. Ali. Cheka maji ndani, nafasi kwa Yanga, nafasi kwa kwenda kuondoshwa. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Yanga kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Ana umahiri wa mlinzi wa kati wa Zesco kwenda kuondosha katika hatari. Ni kona. Kona ya juu juu kwenye lango la Zesco. Unarudishwa tena, nafasi kwa Yanga ndani, Banda. Kote Jolo kandani. 1-1, 1-1. Wanakwenda kusawazisha Yanga. Sani wanakwenda kuchomoa waya mmoja wa umeme wa Zesco United. Wanakwenda kuondosha fuse moja ya Zesco. Mashabiki wa Yanga wanaonekana wakishangilia. Sani Cottage akiwa anasali kutokana na kile ambacho amekifanya. Kona nzuri ya Patrick Sibomana.
Makosa ya kujichanganya kwa safu ya ulinzi kwa mpira huu. Unaona namna ambavyo mpira ulielekea kule na ukarudishwa na Lamine Moro. Shuti la Abdul-aziz Makame akaset goalkeeper, akupe nini Mungu, ndani ya 18 ameua na akatandika juu ya bati. Sadney Urikhob anafungua akaunti ya mabao katika klabu ya Yanga katika michuano ama mchezo wenye thamani kubwa, dakika 31,
Bado miguu miwili tu kuweza kupindua ile meza. Waya mmoja ushakatwa. Haya, na kwa cross ndani kwenda kucheza, unaondosha katika hatari Mwila Firi.
mpira mfu ile.
Patrick Sibomana kwenda kupiga kona ile kuelekezwa lango Zesco. Sibomana anaweka ndani, kona nzuri kwa Yanga. Nafasi kujitwisha ile kuweka kambani, anapotea. Kama atamlinda mlango Jacob Banda.
Kwa nafasi nyingine nzuri ambayo Yanga wameipoteza hapa. Pili katika mchezo huu kupewa kadi ya manjano. Mashabiki wa Yanga ndio wametamalaki hapa katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, nje kidogo hivi
Lango la Yanga Africans. Kwa ndani cross ile kwenda kucheza kule, anatolewa nje. Iko hatari.
wanalalama Yanga ni kama hajawatendea haki hivi, lakini ashaamua kwamba ni mpira wa kona na Ali Mtoni Sonso.
Haya, kona kuelekezwa Yanga. Na kwa kona ndani Kamusoko unaondoshwa kule na Papi. Rudishwa tena. Unakuwa mrefu. Simon Sulimba kashaweka ndani katika lango lako kumtafuta Johnson Were. Free kick sasa inapigwa kuelekezwa Yanga na ni faida unaweza kusema kwa wazalisha umeme wa Zambia Zesco United. Wilson Kalengo pamoja na Thabani Skala Kamusoko.
Ali Ali alitumia mabega ya Weston Kalengo kama ngazi ya kwenda juu na kufikia mpira.
Kitu ambacho ni kibaya, unajua sio Kelvin Patrick Yondan yuko chini pale. Mashabiki wa Zesco hao wametulia tu kwenye viti. Naona kuna bakuli zile kama kuna rangi fulani hivi ya ukwaji ule, lakini ule ukwaji wa kiutu uzima.
Hata umeme hawa. Nekwa juu na kwenda nje.
Amefikiria sana na mahesabu yaliyokuwa anapiga yameenda tofauti. Dakika moja ambayo imeongezwa ndio inaenda kuisha.
Ndio kama unapita hiyo mpira unabaki. Ndivyo anapocheza Ali Ali. Free kick nyingine, mpira upigwa kuelekezwa Zesco. Kazi moja tu huku nyuma. Kevin Patrick Yondan, Lamine Moro, Sonso. Shika pembeni, cross moja nzuri sana huku. Wape. Toa njokusha kuelekezwa Zesco. Ali Ali anakwenda kurusha. Chingandu John. Anapotea nzuri sana ile ile anakwenda kwa mlinda mlango Patrick Banda. Simon Silima. Silima anaweka ndani huko. Mauro Lamin. Boy Abdul-aziz Makame. Anakwenda kuwekewa Silimba Simon. Weka nzuri sana kule kwa Were Jesse Jackson, nafasi kwa Zesco. Nafasi nyingine anakwenda kupiga, anaondoshwa. Hey. Sheko pembeni kule ndefu ile. Unakwenda nje. Ilikuwa hatari sana kwenye lango la Yanga.
Kutokea sasa, na akaenda kwenda kudhibiti nafasi ya kufungwa. Jesse alipiga nyuma ya migongo, Weston Kalengo akaigusa, lakini Metacha alikuwa amefika salama kabisa. Kelvin Patrick Yondan, shambulizi la kujibu lile akawa ameweza kuliondoa katika mstari akiwa amekaa nyuma ya Metacha Mnata. Alikaba ya kwanza akafanikiwa kurudi kwake nyuma, kukawa na msaada zaidi kuondosha ule mpira ambao kama asingekuwepo tungekuwa tunahesabu mengine, simulia mengine.
Haya, wanatengeneza mipango sasa Zesco United. Shekwa pembeni kwa Chingandu. John anaweka cross ndani huku. Tosha kwenda kucheza kichwa kile bado. Anagongana wenyewe Zesco. Unarudisha tena nafasi kwao, unakwenda nje. Tena kupiga ule mpira Jesse Jackson Were. Ishakuwa ngumu hii.
Shambulizi lingine ambalo mpira close nzuri ambayo ipigwa, uwepo wa Ali Mtoni Sonso ukawafanya gusa ndani ya 18 kadhaa, lakini Jesse Jackson Were hesabu zake zikaenda tofauti na mpira ukaenda nje kabisa. Ndio burudani ya mchezo wenyewe huu.
Kalengo. Chingandu anaweka cross ndani, nafasi kwao. Ah!
Weston Kalengo alimwadaa Lamine Moro akizani ama akisubiri kwa kichwa baada ya cross ambayo ilipigwa ikabinuka tik-tak ile, lakini hesabu zimeenda tofauti. Acrobatic kick ile, kama angeweza kuitumia vizuri na akafunga, basi tungekuwa tunazungumza miongoni mwa magoli bora kabisa.
Anakosea bado mpira unapigwa pigwa tu, anakwenda pembeni sasa. Kama usoko. Anawekwa chini, free kick ipigwa kuelekezwa lango la Yanga.
Baada ya papara ambazo zimefanywa na viungo wake pale, anakuja kuclear kama mtu ambaye alikuwa anaona mianya ile, na uzuri yeye ana ule uzoefu wa kiwango kikubwa na vijana wengi ambao wanacheza eneo la kati la Yanga.
Iko ndefu katika lango la Yanga, anakwenda kujishika mnata, nafasi kwa Zesco, anakwenda kuondosha.
Kile kichwa ambacho kimeungwa eneo la kati pale, Metacha Mnata akasave. Wanakuja kweli kweli wakata umeme hao.
Haya, ishawekwa kona ndani huku. Wanao sasa Zesco. Shapoteza umiliki ule. Potesha, piga pasi ndefu sana pembeni kule. Sio maana.
Walikuwa yeye
Kamusoko Thabani Skara Kalengo kashaweka pasi ile nzuri sana, kashawekewa tena nafasi kwenye lango la Yanga sasa huku. Mmoja anasema hapana, nyanyuka.
walikuwa wanadai penalty ama foul. Mwamuzi anasema si kirahisi hivyo, na shoka lipigwe ama munda iendelee. Shughuli kweli kweli. Levi Mwanawasa hapa, nyasi ndizo ambazo zinasikika, kamwambia hapana, umefanya madhambi, lakini kwenye setting tu Weston Kalengo utampenda. Wakati anaenda goli ile alilipandisha, ukiangalia ilikuwa ni
Zesco hataki kupoteza muda. Firi Mwila Kalengo weka maji ndani, kuna kwenda kucheza, anaweka ndani. Hey. Anakwenda kujifunga na Abdul-aziz Makame anakwenda kuweka mpira pale kwenye kamba na kumwacha Metacha Mnata akiwa hana la kufanya.
pressure ilikuwa kubwa. Abdul-aziz Makame akiwa anadhani anauokoa ule mpira kwenda kuwa katika kona, anautumbukiza kambani. Kasi ile na namna ambavyo cross ilipigwa ilikuwa ya moto, wanasemaga cross dongo, yoyote atakayekutana nayo ana uwezo wa kwenda kuitumbukiza kambani. Ndicho ambacho kilitokea. Akitokea upande wa kushoto mwa uwanja amejaza majalo ile, Abdul-aziz Makame akaslide kama anauondoa hivi, kumbe ndio anaurahisishia kazi, unaenda katika kamba na Metacha Mnata anaishia kupiga goti tu. Abdul-aziz Makame anawatanguliza Zesco United wakiwa nyumbani. Dakika zinabaki 11 Yanga kuweza kupindua meza ile ambayo walikuwa wanasema,
Abdul-aziz Makame Ali ndio amekwenda nje na Mbaibin Kalengo akiwa ameingia
na Faisal Salum tayari alishaenda nje na Juma Balinya akachukua nafasi yake.
anakupiga sasa free kick hiyo. Ametumapa kamata mlinda mlango Metacha Mnata.
Mabadiliko ambayo yanahusisha kiufundi zaidi,
Kamusoko kinachotumika na Lamine Moro na kadi ya njano. Mwamuzi anakwenda kujisearch tena.
dakika zilizoongezwa, kadi nyekundu kwa Lamine Moro.
Naam, ni kadi nyekundu kwa Lamine Moro. Mwamuzi azungumzi.
Yeye anafanya vitendo tu, lakini matumizi makubwa ya nguvu ambayo yameenda kufanyika pale. Waangalie sasa Yanga, inaweza ikawa na athari kubwa hiki kinachofanyika. Jasmine imekuwa kubwa kwa upande wao, wanaona hawatendewi haki, lakini kwa kile ambacho kimetokea, anaita stretcher
Lamine Moro. Sasa
Lamine Moro, mlinzi ambaye amefanya kazi kubwa sana, lakini anaenda kupungua katika mchezo. Dakika zikiwa zinaisha, anapiga makofi, anaenda nje. Ilikuwa ni madhambi dhahiri shairi, alienda kumrukia kwenye mwili na lengo alikuwa mpira pale. Maybe Kalengo anajua kuficha mpira, akatega mwili na Lamine Moro akaingia kwenye 18, akaukia mwili. Mwamuzi akasema moja, ikiwa ina maana kwamba 2-1.
haya, wamekushaanza Zesco. Mwila Firi Mtonga, nafasi kwa Zesco United, kamata mlinda mlango Metacha Shishimbi, nafasi kwa Yanga kwenda kucheza kule Patrick. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Alikuwa anakwenda Mabin Kalengo.
Ilikuwa ni nafasi ya adhimu na ya dhahabu, unaweza ukasema. Alikuwa ameingia akakutana na kipa 50 kwa 50, golikipa alikuwa ametoka, aliwakimbia vizuri walinzi, lakini alikuwa anapaswa kwenda kucheza mpira kwanza, akapiga shuti lile likamkuta Jackie Banda. Ingeuwahi mpira kwa namna moja ama nyingine, ingekuwa ni haki kwa upande wa Yanga, lakini alicheza mwili wa golikipa. Yanga mashabiki, matumaini yanapotea. Mashabiki wa Yanga, lakini amevaa jezi kama ni ya Gor Mahia hivi.
Ya Yanga.
Na kama watatoka huku wanakwenda kwenye shirikisho,
Yeah.
lakini nia na madhumuni ni kuingia katika
Hatua ya makundi
ya ligi ya mabingwa. Haya, Patrick Banda kwenda kukimbilia haraka haraka kule Metacha Mnata katika zile nne, ndio hivyo tena, zilizosalia hakuna. Wanaondosha kule Kalonda, free kick ipigwa kuelekezwa Yanga, yuko chini mlinzi yule wa Zesco. Na dakika 90 za mchezo kati ya ZESCO United katika dimba la Levy Mwanawasa, mchezo unamalizika namna hiyo kwa ZESCO United kutoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa. Hatimaye wamepambana kweli kweli katika dimba la Levy Mwanawasa. Bao la kujifunga la Abdul-aziz Makame limeiondosha Yanga katika mbio ama safari ya kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na sasa wanakwenda upande wa pili katika kombe la shirikisho. Abdul-aziz Makame, maalish Abdul-aziz Makame.
wafariji wake wamekuwa ni wachezaji wa ZESCO United. Ni kijana mdogo ambaye amefanya makosa yamewagharimu timu yake, lakini ndio hivyo, amechoka kweli kweli, amepambana kwa namna ambavyo ameweza, lakini mpaka sasa matokeo hayaonekani kuwa na faida kwa upande wa Yanga na wanahamia katika kombe la shirikisho, wakati ZESCO United wanakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu kuendelea hatua ya makundi, na wengine wao ambao matokeo yao yanaonekana kuwa bora kwa upande huo ni pamoja na Platinum Stars ambao wanacheza na UD Songo kule Mozambiki, na sare ya 2-2 inaonekana kuwa na faida zaidi kwa upande wao. Wakati huo Platinum Stars wakifunga bao la tatu dakika za mwisho na kuwafanya waendelee na hatua nyingine inayofuata. Yanga katika michuano hii safari yao imeishia hapa, lakini wana nafasi pia katika michuano ya shirikisho.